Njema ambayo ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo kama unavyoona hapo limeandika watumishi hewa wa Mponza Kilango avuliwa ukuu wa mkoa kwa kudai hawapo mkoani kwake. Baada ya uchunguzi wabainika 45 wapo, kazi bado inaendelea. Pichani Rais John Magufuli akipokea mfano wa hundi ya shilingi bilioni 6 kutoka kwa naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ikiwa ni fedha za bunge zilizopatikana kutokana na ubanaji wa matumizi kwa ajili ya kusaidia kununua madawati. Hilo ilikuwa ni Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kulia kwake ni katibu mkuu wa bunge Dr. Thomas Kashililah. Haya, bunge la bana matumizi la okoa bilioni 6. Matumizi yaliyobanwa ni kwenye posho, safari za nje, viburudisho, na fedha hizo ndio zimekabidhiwa kwa Magufuli. Raia Tanzania lenyewe linaandika masikini Kilango ya akaa siku 26 tu ofisini. Serikali, habari nyingine, serikali yasikia kilio cha korosho, yafuta tozo zote za kero kwa wakulima. Mkataba tata Lugumi, IGP Mangu aingia mitini. Jamhuri linaendelea kuandika habari za TBL, linaandika mkataba TBL balaa, mwekezaji aigeuza Tanzania shamba la bibi, asomba faida. Machi 1995 aliisainisha serikali mikataba tata 6 kwa mpigo. Haya, wafanyakazi wa kigeni malipo yao makubwa hayakatwi kodi. Haya, Msuya atajwa kupewa shukurani kwa kazi aliyoifanya mwaka 1993. Hapa kuna habari picha, jaji mkuu atembelea gazeti la Jamhuri. Chini kuna habari waziri avunja mtandao bandarini, ukurasa wa 4. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Kilango pua. Haya, Rais Magufuli amtumbua jipu kwa madai ya kusema uongo kuhusu watumishi hewa. Awa mkuu wa mkoa wa kwanza kufanya kazi siku 28 tangu apishwe Machi 25. Kuna habari picha hapo. Habari picha hii inaonekana inaambatana na habari ya Anne Kilango aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Haya, kampuni ya Lugumi pasua kichwa. Majira lenyewe, Majira linaandika watumishi hewa, JPM atengua uteuzi wa Anne Kilango, yupo na katibu tawala wa mkoa, wadaiwa kumdanganya rais. Siri kung'oka kwao yafichuka, wakurugenzi watajwa. Chadema waitega serikali. Uhuru linaandika JPM ampiga chini RC Anne Kilango ni kwa kutoa taarifa ya uongo kuhusu watumishi hewa. Mawaziri wanaolalamikia posho siku zao zinahesabika. Amuru bilioni 6 za bunge zitumike kutengeneza madawati. Lakini kwa mujibu wa rais ni kwamba spika wa bunge ndiye aliyetaka hizo fedha zitumike kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Haya, Jambo Leo, JPM amsikitisha mzee Malecela ni kwa kumng'oa RC Kilango ndani ya siku 27. Chini, Lowassa anaipa presha serikali. Zanzibar Leo linaandika Magufuli amng'oa Kilango ni kwa kushindwa kubaini watumishi hewa, adumu ofisini siku 26 kupangiwa kazi nyingine. Haya, Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia sarafu ya pamoja ifikapo mwaka 2014. Mtanzania linaandika Kilango aisoma namba ya JPM. Haya, habari nyingine kuhusiana na suala hilo, maoni ya viongozi wasomi. Kwa nikusomea hapa wasomi wamesemaje na viongozi. Sumaya amesema na nukuu, kama aliletewa taarifa kuwa kuna watumishi hewa na yeye akasema hakuna, hapo kuna tatizo, lakini ndio hivyo, kila mtu na utawala wake. Msekwa anasema ni sahihi alichokifanya rais kwa sababu ndiyo staili yake ya uongozi na yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua ama kutengua. Dr. Bisimba anasema na kwa mtazamo wa jinsia tunaweza kudhani kwa sababu ni mwanamke, kwani hata rais anaweza kupewa taarifa za uongo. Wasira anasemaje? Yeye anasema hata wakati wa Nyerere jambo kama hili lilitokea. Mtumishi mmoja simkumbuki kwa jina Aliteuliwa na akatenguliwa ndani ya muda mfupi. Hizo ni nukuu za baadhi ya viongozi kuhusiana na hilo suala la utenguzi wa RC wa Shinyanga. Nipashe linaandika ukubwa mchungu, Anne Kilango Malecela aonja warasi kwa siku 27, ang'olewa na rasi wake. Madisi watendaji serikalini matumbo moto, wachambuzi wakosoa mtindo wa utumbuaji majipu. Haya, kuna habari picha kuhusiana na hicho kilichoandikwa hapa. Wengine waliotumbuliwa muda mfupi baada ya kuteuliwa. Balozi Ombeni Sefue alishika wadhifa wake wa katibu mkuu kiongozi kwa siku 67. Dr. Karina Wangwe yeye alidumu kwa saa 5 tu kama kaimu mkurugenzi mkuu NSSF. Kwenye magazeti andika lugha ya Kiingereza, Daily News linaandika wafanyakazi hewa wa mponza Kilango afukuzwa, tumia lugha hii haya. Kisa ni kumpotosha Rais Magufuli kuhusiana na hilo swala la watumishi hewa. Katibu tawala Abdul Dachi naye pia amekumbwa na utenguzi huo. Habari nyingine inaandika bunge nani, ofisi ya bunge ya kabidhi shilingi bilioni 6 kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Hizi ni zilizookolewa kwa ajili ya kubana matumizi. Lakini kuna habari nyingine hapa kama niliyokuambia hapo awali ni ushirika wa maendeleo wa Japani JICA umesaini shilingi bilioni 116 kusaidia maendeleo, lakini fedha hizo zikielekezwa katika kuimarisha masuala ya biashara. The Guardian lenyewe linaandika Magufuli afichua uwepo wa wafanyakazi hewa hata ofisini kwake mwenyewe. Kwa ndani hapa inasema anasema na nukuu, kuna wafanyakazi hewa kila pahala, kila pahala wapo. Amesema hata kwenye ofisi yangu mwenyewe wapo. Haya, ofisi ya waziri mkuu wapo, hata kwenye majeshi ya ulinzi na usalama pia wapo. Chini kabisa kuna habari kuhusiana na lile mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kuja Tanga, Tanzania. Tanzania, kumbuka kwamba mradi huu pia unagombewa na nchi jirani ya Kenya. Kitanzania iko katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupata dili hilo la ujenzi wa mafuta wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kuja hapa nchini. Twende sasa kwenye kurasa za michezo. Kurasa za michezo tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Habari kubwa kabisa nasema Simba yaondolewa katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini na kocha wa timu ya Azam anaandika hapa bado tuna mengi ya kufanya. Amesema hivyo licha ya kushinda kuifunga Esperance juzi bao 2-1, anasema bado wana mengi ya kufanya.